Bwana, magari yanazidi kutoka kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus, na leo Nissan X-Trail nyingine inaenda kwa mshindi wetu Seleman Paul Kulwa all the way kutokea Geita. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Ibrahim.
Unafahamiana vipi na mshindi wetu?
Ni rafiki, ni swaiba.
Ni michezo gani ambayo amekushirikisha pengine huwa anapendelea kucheza?
Ninaona kindege, ninaona matunda.
Tembelea website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Naam, mtazamaji wa PMTV, hapa ni mji kasoro bahari Morogoro, na unaowatazama ni nyota wa Yanga Sports Club wakiongozwa na nahodha msaidizi Captain Shark Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari, mlinzi ama beki wa kulia wa kikosi cha wananchi, lakini pia mlinda mlango Abutwalibu Msheri ambao kwa pamoja wamekuja katika mji huu wa Morogoro ambao wametokea nyota hawa Young Africans. Kama ambavyo wanatambua kesho ni kilele cha siku ya Wape Tabasamu ambapo mbunge inakwenda kupigwa pale katika uwanja wa Jamhuri majira ya saa 10 jioni. Lakini kubwa kwa siku hii ya leo, kama kawaida, kama utaratibu wao, wamekuja kukutana na ndugu jamaa na marafiki zao, lakini kwa sasa wako maeneo ya Msamvu na wamekuja kuwajazia mafuta bodaboda ambao wapo maeneo haya. Kama unavyotazama, bodaboda wamejitokeza kwa wingi wakionyesha ishara ya upendo kwa nyota hawa ambao wamekuwa na performance bora katika kikosi cha Young Africans, lakini pia wamekuwa na mwendelezo bora kuhakikisha kwamba wanarudisha kwa jamii pindi tu ambapo msimu unakuwa unakamilika. Dickson Job miongoni mwa nyota ambao wakati wanasajiliwa Young Africans walikuwa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Na kila mmoja huenda alikuwa haamini kama leo hiki ambacho anakifanya basi angekifanya, lakini unaambiwa muda ndio wakati sahihi na muda ndio ambao unahukumu. Leo hii ni miongoni mwa nyota ambao huwezi kutaja mabeki bora wa nchi kwa sasa ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC ukaacha kumtaja Dickson Job, lakini wakati anafanyiwa usajili wake, basi huenda watu wengi walikuwa wakijiuliza Young Africans wameona nini, lakini waliona ni project ambayo ipo siku itakuja kuwasaidia na hatimaye leo hii inawalipa. Lakini naye pia hajawaacha nyuma wale wote ambao wamehakikisha kwamba amekuwa nao katika jamii yake hapa Morogoro, na kama ambavyo amekuwa akifanya kuungana na wachezaji wenzie ambao wamecheza nyakati tofauti tofauti pia na kikosi cha Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar, kuhakikisha kwamba wanarejesha kwa jamii.